Muda mfupi baadaye nilielekezwa mazingira ya jumba lile sanjari na kutambulishwa kwa wafanyakazi wenzangu wawili, mmoja mwanamke aliyeitwa Fatuma Emeke kutokea Liberia na yule mvulana wa Kisomali nilitambulishwa kwake kwa jina la Hussein Jabel. Baada ya mambo hayo kukamilika, Mariam aliniaga.
Mimi naondoka zangu, sawa, lakini kuna jambo nilitaka nikuulize. Kuhusu uvumi wa wasichana wa kazi kufanyiwa ushenzi wakiwa huku, ikiwemo kubakwa. Kubakwa ni sehemu ndogo sana ya changamoto zilizopo huku. Kwanza ni jambo la kawaida tu. Kikubwa unachotakiwa kufanya ni kuwa tayari kuipokea hiyo hali pale itakapojitokeza kwako.
Mariam alisema katika namna ya kuchukulia jambo lile kwa uwepesi sana.
Yaani niyo tayari kubakwa pale hali hiyo itakapojitokea?
Niliuliza huku nikiwa nimemkazia jicho.
Sio uwe tayari kubakwa, uwe tayari kufanya mapenzi kwa hiari. Sijaja huku kufanya mapenzi na mtu aina yoyote ile, lakini pia sikuja huku ili ninyanyasike kwa namna yoyote ile.
Nilisema kwa sauti kavu yenye viashiria vya kumaanisha kile nilichokisema.
Ngoja nikupe siri moja,
Mariam alisema, lakini kabla hajamaliza, mara Zakia alitoka na kunitaka nianze majukumu yangu. Tuliagana na Mariam kwa miadi ya kuonana wakati mwingine, nikiwa na shauku ya kutaka kujua siri aliyotaka kunipa. Nilibaki na mashaka makubwa sana. Bado sikuwa na imani na Mariam. Mwanamke yule sikuwa na imani naye tangu siku ile ya kwanza alipokuja kunipokea uwanja wa ndege wa Muscat. Nilianza kazi kwa nidhamu na umakini wa hali ya juu, mwenyeji wangu akiwa Fatma Eneke, msichana mweusi na mzuri wa umbo kutokea nchini Liberia. Wiki kadhaa nikiwa ndani ya lile jumba la kifahari kama mfanyakazi wa ndani, yani house girl, nilibaini jambo jingine jipya. Yule mwanamke wa Kiarabu aliyeitwa Zakia Al-Majid, mke wa Abdallah Mustafa, kumbe alikuwa ni mke wa pili wa tajiri huyo mzee Abdallah Mustafa, ambaye alikuwa na watoto wawili wa kiume kutoka kwa mke wake mkubwa, waliokuwa wakiishi na mama yao katika mji wa Al-Jabel mashariki mwa jiji la Muscat nchini Oman. Nilifanya kazi nikiwa ni mtu mwenye mori na hali ya kazi. Sikuwahi kukutana na matukio kama yalivyokuwa yakivumishwa nikiwa Tanzania. Hapakuwa na mtu yoyote yule aliyewahi kunisumbua kimapenzi, aidha kuninyanyasa kwa namna yoyote ile. Ingawa majivuno ya Zakia sikuwa napendezwa nayo kabisa yani. Nilimaliza mwezi mmoja salama, nililipwa mshahara wangu wa kwanza vizuri bila tatizo lolote lile. Siku napokea pesa yangu kama malipo ya kazi yangu, lilikuwa ni jambo la kufurahisha mno kwenye maisha yangu jamani. Niliamini huo ndio muda wa kukamilisha ndoto zangu na kupunguza hali ya maisha duni kwenye familia yangu. Nakumbuka kila mwisho wa wiki nilikuwa nikifunga safari hadi Muscat. Huko nilipiga simu kwenye vibanda vya simu na kuwasiliana na familia yangu, lakini pia nilikuwa nikituma pesa nyumbani kwa njia ya Map Express na Western Union na kadhalika. Katika kipindi chote cha maisha yangu ndani ya lile jumba la tajiri Abdallah Mustafa, mtu wa karibu kwangu alikuwa ni yule mvulana Hussein Jabal, raia wa Somalia. Ukiachilia mbali Fatuma ambaye alikuwa ni mfanyakazi mwenzangu wa kike, tulishirikiana kwenye kazi zote za ndani. Ukaribu wangu na mvulana huyu ulikuwa ni kutokana na uwezo wake mzuri wa kuzungumza lugha ya Kiswahili. Mbali na hilo, Hussein alikuwa ni mtu mcheshi na msikivu mno. Kila siku baada ya kazi, tulikaa kwenye bustani ya majani na kuzungumza mambo mengi mno. Nilipata kuelewa mambo mengi kuhusu mtu yule, lakini pia hata yeye alijua mambo kadhaa kuhusu maisha yangu. Ukaribu wangu na Hussein ulinifanya nimzoee. Kumzoea kukazaa hali ya kumwaza kila wakati. Hali ile ya kumwaza kila wakati kukatengeneza hali nyingine ya kummisi, hususan pale awapo mbali na mimi jamani. Taswira ya sura ya Hussein Jabal ilianza kuniganda kichwani mwangu. Sikutaka kujiongopea kabisa kwamba moyo wangu haukuvutiwa na uso wenye pua ndefu, macho makubwa sanjari na meno yaliyopangiliwa vizuri mithili ya punje za muhindi. Sikutaka kabisa kujifariji kuwa nafsi yangu haikuvutiwa na umbo kakamavu la yule mvulana jamani. Lakini hata hivyo, akili yangu haikuwa tayari kukubali ukweli uliokuwa moyoni mwangu, ukweli wenye viashiria vyote vya mapenzi kwa mvulana yule. Mama yangu. Nilijikumbusha na kujionya juu ya msukumo huo. Sauti moja kichwani mwangu iliniambia nijiepushe na mapenzi, yataniletea matatizo makubwa sana. Fuata kilichokuleta. Lakini pamoja na hilo, bado moyo wangu ulikumbwa na wazimu dhidi ya yule mvulana jamani.
Bila kutarajia, mimi na mvulana yule tukaanzisha mahusiano ya kimapenzi jamani. Mapenzi ambayo yalikuja kuleta madhara makubwa mno kwenye maisha yangu. Hadi leo hii nipo nasimulia mkasa huu mzito sana ulionikuta. Mahusiano ya kimapenzi kati yangu na Hussein ilianza kama mzaha. Awali nilichukulia kama nimepitiwa na jinamizi la mahaba na tamaa za kimwili kwa bahati mbaya. Niliamini mwisho wa penzi lile ni kupotea kama lilivyokuja jamani. Lakini kadri siku zilivyozidi kuyoyoma, ndivyo mapenzi yangu na mtu yule yalivyozidi kustawi na kukua kwa kasi sana. Hussein Jabal alikuwa ndio mvulana wangu wa kwanza kuujua mwili wangu. Nakumbuka siku ya kwanza kugaragara naye kitandani, ilikuwa ndio mara yangu ya kwanza kuingia katika sayari ya mahaba kunako 6 kwa 6 jamani. Kwa kweli sitaweza kabisa kuisahau siku hii. Hussein alisema hivyo akiwa amelala chali, kichwa changu kikiwa juu ya kifua chake, huku tukiwa kama tulivyozaliwa jamani. Nashukuru sana mke wangu kwa penzi tamu na kwa kuwa mwanaume wa kwanza kufungua bikira yako.
Usijali Hussein, ila jambo moja,
nilisema huku nikigeuza shingo yangu na kumwangalia machoni. Tukawa tunatizamana.
Usije ukaniacha tafadhali.
Siwezi kukuacha kabisa Agripina. Nataka siku moja tuende tukaishi Mogadishu huko kwetu Somalia.
Kweli?
Kabisa. Huo ulikuwa ni mwanzo wa mimi kuingia kwenye mambo ya kiutu uzima jamani. Mahusiano kati yangu na mvulana yule yalikuwa ni siri ya watu watatu, kwa maana ya mimi mwenyewe, Hussein pamoja na Fatuma Eneke ambaye alikuwa ni mfanyakazi mwenzangu kutokea Liberia. Usiri wa penzi langu na mvulana yule raia wa Somalia ulitokana na jambo moja kuu. Tuliogopa sheria kali za nchini Oman iliyokuwa ikisimamia misingi ya sheria. Ilikuwa hairuhusu vijana ambao hawajaoana kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi kabla ya ndoa, huku adhabu yake ilikuwa ni kuchapwa viboko hadharani na kufukuzwa nchini humo, na hiyo ilikuwa ni kwa wageni. Basi bwana, tuliendelea kufanya kazi kwa Bwana Abdallah Mustafa kwa nidhamu kubwa sana, huku mahusiano yangu na Hussein yakiendelea kwa kasi, lakini yakiwa kwa siri kubwa mno. Kila siku usiku nilikuwa nikiondoka chumbani kwangu na kwenda chumbani kwa Hussein. Huko nilifanya naye mapenzi usiku kucha, na alfajiri kabla ya dhana nilirejea chumbani kwangu. Hayo ndio yalikuwa maisha yangu huko Swaik nchini Oman, kabla siku moja kutokea tukio moja lililobadili dira ya maisha yangu. Sauti ndogo ya mshale wa saa ukutani ilisikika. Ilikuwa yapata saa 6:30 usiku. Ilikuwa nimelala chali huku macho yangu yakitizama kwenye dari. Hakuna kingine kilichosikika zaidi ya sauti ndogo ya saa ya mshale sanjari na mkoromo mdogo uliokuwa ukitoka kwa Fatuma aliyekuwa kwenye usingizi wa pono. Nilijinyanyua kitandani na kuketi kitako. Macho yangu yalihamia kwenye kipimo cha kupima ujauzito. Bado moyo wangu ulishindwa kukubaliana na ukweli kwamba nilikuwa mjamzito. Niliogopa. Sio kwamba sikutaka mtoto, hapana. Ila muda wa kuwa na mtoto haukuwa sahihi kwangu. Nilivuta pumzi ndefu kwa ndani huku nikizitoka mkupuo. Nikachukua kanga yangu na kujifunga lubega, kisha nikazipiga hatua kuelekea mlango. Taratibu nikaufungua kwa nje. Nilinyata kukifuata kibanda alichokuwa amelala Hussein ndani ya jumba lile la tajiri Abdallah Mustafa. Kulikuwa na ukimya eneo lote la jumba lile la kifahari. Nilisogea hadi mlangoni mwa chumba cha Hussein na kusukuma mlango. Ajabu, mlango ulikuwa umefungwa kwa ndani jamani. Nini tena? Haikuwa kawaida kwa Hussein kufunga mlango, hasa kwa kipindi ambacho tulikuwa tumekubaliana kuwa nitakwenda chumbani kwake. Nikasukuma tena, lakini haukufunguka. Nikawa natizama huku na kule ili nisionekane. Wakati huo akili yangu ikaniambia nimgongee. Wakati nataka kumgongea, mara nikasikia sauti kutoka mule ndani. Ilikuwa ni sauti ya kilio cha mwanamke. Nikapata umakini wa kutegea sikio. Nikaendelea kugundua kuwa ilikuwa ni sauti ya kimahaba ya mwanamke aliyekuwa ndani ya chumba cha Hussein Jabal. Dakika mbili zilitosha kubaini ukweli. Ndani ya chumba kile kulikuwa na watu waliokuwa wakifanya mapenzi.
Hussein ananisaliti?
Ndio wazo la kwanza kupita kichwani mwangu. Mwili wangu ulitetemeka, donge zito lilinikaba kooni, nikahisi uchungu wa ndani kwa ndani jamani. Wivu ukanivaa.
Nikaugonga ule mlango kwa nguvu zangu zote. Sikujibiwa zaidi ya kuendelea kusikia sauti ya mwanamke yule aliyekuwa akilia kilio cha raha jamani. Kitendo hicho kikazidisha maumivu ndani ya nafsi yangu. Akili yangu ikawa na maswali lukuki. Ndani ya lile jumba tulikuwa wanawake watatu, kwa maana ya Fatuma Eneke, Zakia ambaye ni mke wa Abdalla Mustafa pamoja na mimi. Nikaendelea kubaini kuwa kivyovyote vile Hussein ndiye alikuwa akifanya mapenzi na mwanamke mule ndani. Lakini swali kuu ni je, mwanamke yule ni nani? Ni Fatma au ni Zakia? Nikaanzia hapo kutafakari. Fatma nilimwacha chumbani akiwa na koroma. Maana yake ni kwamba sio Fatma. Nikamfikiria na Zakia. Nilipomwaza tu mwanamke huyo, hapo hapo taswira za tabia za mwanamke huyo zikanijia akilini. Mbali na kuwa na wivu dhidi ya mume wake, alikuwa ni mwanamke mwenye dharau na majivuno. Mtu mweusi kwake alikuwa ni kama katuni asiyekuwa na maana yoyote ile. Hakupenda kuchangia meza moja ya chakula na watumishi wake wa ndani. Siku zote aliamini mtu mweusi yupo duniani kwa ajili ya kuwa mtumwa wa mtu mweupe. Nilipowaza hilo, nafsi yangu ilikiri kuwa lilikuwa ni tusi zito kwa mwanamke yule, kwa kitendo cha kumuhisi kuwa anaweza kuwa ndiye aliyekuwa ndani akifanya mapenzi na Hussein Jabal, mvulana asiyekuwa na mbele wala nyuma, kutokea huko Mogadishu nchini Somalia.
Anafanya mapenzi na nani sasa?
Nilihoji huku nikijawa na wivu mwingi kifuani kwangu, donge zito likinikaba kooni kila nilivyosikia zile kelele za kilio cha mahaba kutoka mule ndani.
Yaani huyu mwanaharamu anipe mimba alafu kama haitoshi ananisaliti?
Kwa nguvu zangu zote niliusukuma ule mlango na kuingia ndani. Sikuamini macho yangu. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kupata mwendelezo mzuri wa simulizi yetu mpya kabisa. Jina langu naitwa Ibrahim Kalaghe. Unaweza kunipata kwa nambari ya simu 0713 88 23 52. Na mtunzi wa simulizi hii anaitwa Kuru TMC. Unaweza kumpata Facebook, anatumia Kuru TMC. Tukutane katika episodi ijayo. Asante.